Mtazamaji wa Mashushi TV, ni siku nyingine tena ambayo tumekuja kumtembelea shabiki wa Young African mzee wa Kilinge ambaye tunakwenda kuzungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo, hususan timu yake jana imetoka suluhu ya bila kufungana, yani ya 0-0 dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba. Lakini tutakozungumza naye pia watani wake wa jadi wanakwenda kutimua vumbi leo kule Mashujaa Kigoma. Nao maoni yake ni yapi? Pia kama tunavyojua ni mtabiri yakinifu, basi tutakwenda kutupa utabiri wake wa Simba dhidi ya Mashujaa utakaochezwa leo majira ya saa 10. Mzee wa Kilinge, mambo vipi?
Fresh kwema.
Mbona kama umepoa hivi au matokeo jana yamekushusha zaidi?
Ah, mna mimi ndio nimpoa tu, ilikuwa naumwa.
Mbona ghafla?
Ah, ilikuwa naumwa.
Lakini ghafla.
Si ilikuwa naumwa kwa kuna maradhi haya ya dunia yaliyokuja sasa hivi haya ambayo kila mtu anaumwa.
Ah, macho.
Ilikuwa naumwa.
Mbona macho yako yana dalili ya kuumwa bwana?
Toka jana ndio nimepata nafuu mpaka leo. Yaani unavyoniona nimezikoga dawa hapa mpaka nyungu nimezifukisha.
Kwanza imekuwaje jana? Hatujaelewa. Tunajua nyinyi 5G 5G, lakini jana ameangukia pua bwana. Sare kwenu sio matokeo mazuri kabisa katika kukimbilia zile mbio za ubingwa na kuleta taji lenu. Imekuwaje?
Ah, kwanza kuumwa kwa macho yangu mimi na mpaka nilipopatikana sare, yani kama nimeongezeka ugonjwa vile.
Ndio maana nakuona
Unaona bana, yani kama nimeongezeka ugonjwa kwa sababu yani sare ni sasa kama tumefungwa. Sare sasa kama tumefungwa, naweza nikisema hivyo, kwanza mtu inabidi aelewe sare kwetu sisi Yanga Afrika yani kama tumepoteza mchezo tu wote. Umeelewa eh? Lakini akikunisababisha sana hiki kitu na nitaendelea kukiongea sana hiki kitu. Mimi nikiiona Yanga inaenda sehemu kukawa na shamla shamla nyingi sana. Umeelewa vizuri? Yaani shamla shamla nyingi sana.
walivyopokewa airport.
Umeelewa vizuri? Yaani ninajua hii Yanga inaenda kupotea. Niliwahi kuongea hivyo mechi za kimataifa. Wakalizima watu tukaenda kimya. Umeelewa vizuri eh? Tukaenda na nani? Medeama ile. Sawa, tukaichagaza mangapi pale? 3. Na mpaka wenyewe viongozi walisema tuwe tu focus, tuwe serious. Hakuna mambo ya sherehe, hakuna mambo ya kupokelewa, hakuna mambo ya nini. Umeelewa vizuri eh? Tukaenda tukafanya. Sasa nilivyoona lile tukio juzi. Sawa, sababu mimi nilikuwa naumwa macho. Mimi mwenyewe naumwa macho, nilikuwa naumwa na mzee Kilinge alikuwa anaumwa. Yani unaambiwa vipi tulivyoteleza sisi hapa ndo tunajua sisi tuna umuhimu kweli kweli, yani wazee wa Kilinge sisi ndo tuna umuhimu kwenye Yanga hii. Ndo nimejua jana yani. Nimejua jana tulivyokosa kutia mkono, je, imekuwaje? Umeelewa vizuri kwa sababu ya
Yanga bila mkono haiendi.
wewe sikiliza kwanza. Wewe si unanihoji mimi?
Na mimi nimekuuliza Yanga bila mkono haiendi?
Haiwezi kwenda, kuna timu inaenda bila mkono. Hata hao Kongo walioshinda jana wameenda na mkono. Umeelewa vizuri eh? Sasa mimi nilivyoona, narudi katika point. Nilivyoona ile juzi mapokezi yale makubwa, mara mpaka hotelini, mara sijui twende tukaangalia mazoezi, mara sijui mtu aliona kada kaangalia mazoezi. Kweli mshikambili siku zote moja kumponyoka. Kweli tunataka wanachama. Na tunapotaka wanachama ni kweli inabidi twende na type na vibe kwa muda na wakati. Sasa unajua watu wanapoingia uwanjani usifikirie wote ni wasalimia wema. Umeelewa vizuri? Nafu mnaenda kucheza mechi kesho. Sijui unaelewa vizuri. Yaani hii pointi kuna watu itakuwa waielewi. Sawa? Mtu wote anayetaka lake, mtu wote anayetaka lake kulipia kadi mara moja, kumtafuta mtu kulipia kadi kwa mara moja kwa huyu ndo mwana Yanga. Sio shida, kwa sababu akimchukua mtu anayeka mapolini huko shamba huko akamwambia nenda kajiandikishe. Umeelewa vizuri? Sio maarufu, sio nani, hajulikani, aingiagi uwanjani. Umeelewa vizuri? Akapewa ile hela, nenda kajiandikishe pale, katupelekee hivi vitu mule uwanjani. 1 2 3 4 5 6, na akagusana na wale wachezaji.
Jana kwanza
Unanielewa vizuri? Ukitaka kuniuliza nini?
jana mlizidiwa wapi bana?
Ndio nisikilize.
Haya ndio.
Unaona bana, wewe si narudi kwenye pointi yangu. Unaona bana, narudi kwenye pointi.
Kwenye mlizidiwa uganga.
Yaani ndio liko. Umeelewa vizuri? Tafasiri yake nilivyoona vile vitu vinatendeka mimi nikajua. Mimi nilimpigia mtu mmoja nikamwambia mechi ya kesho. Hapo ndo naumwa, niko ndani sitoki, nakwambia macho anafukuta si mchezo, anachoma maga na kama na michanga. Unaona bana, mechi ya kesho Kwa hivi nilivyoona hivi hatutoki. Umeelewa vizuri? Nikamwambia hatutoki. Nikamwambia hatutoki kwa sababu hiki kitu kilichofanyika mimi nakwambia kesho tukitoka sisi sare. Akaniambia kweli za Kilinge, nikamwambia hiyo mechi sisi hatujacheza. Na mimi vile vile naumwa na mtu ambaye ananitegemea afanye ile kazi yenyewe mwenyewe anaumwa, macho yamembana. Umeelewa vizuri? Yeye ndo alikopo macho karibu wiki nzima yamembana. Unaona bana. Kwa maana hiyo mechi ya kesho hakuna matokeo. Akaniambia basi sawa, sisi tutaona. Sasa sio Kagera kutuzuia sisi. Nikamwambia ucheze na Kagera. Wewe ucheze na Kagera. Hapo unacheza na Azam na Simba. Ucheze na Kagera na mmiliki wa timu hiyo sasa hivi kwanza ujue ni Simba. Ucheze na Kagera. Unaona bana? Benchi la ufundi sijui benchi la nini sijui wametimua, wameweka wengine, wameweka sijui kitu kingine. Nikamwambia huyo unamuona Miziro anaenda hapo, huyo hana madaraka yoyote cha kufanya chochote. Hapo watu watasimama wengine tu, utakuja kuniambia mimi kilichotokea ni kile. Sasa ukija katika jambo kuniambia tulizidiwa wapi? Sisi tumezidiwa kwenye sherehe na vigelegele. Unaona bana? Na vigelegele na vitu kutokuwa serious wanachama. Mimi nalaumu wanachama wa Kagera. Nalaumu wanachama wa Kagera. Unaona bana? Timu ikienda inaenda kule na struggle vipi? Umati ule kama mnapanga nyinyi kujiandaa na kufanya mikakati na kufanya mipango, ina struggle vipi? Wale Kagera kutusumbua sisi na wenzake hata kama kichanganyika na Simba. Yaani unashindwa vipi? Sawa. Angalia Kagera uwanja, wameingia uwanjani, wamekaa, Yanga imeingia uwanjani, ndio ujue hivyo vitu sasa. Ndio ujue vile vitu. Wameingia uwanjani Yanga, wamekaa. Kagera wanafushwa tu wachezaji. Wanafushwa. Mimi ndo nakwambia sasa wewe naye vipi?
Kwa Kagera.
Kwa nini ilikuwa anafanya nini?
Tulikuwa hapa kwa Mbifu.
Ilikuwa anafanya nini? Wewe ninakuuliza ilikuwa anafanya maweza gani?
Kwa mawaidha huko na makocha.
Maweza gani?
Sio dakika 5 tu atachelewa.
Dakika 20. Dakika 20 maweza.
20 bwana 5 6.
Unaenda ngoja. Unaenda na dakika 10 nzima za kupumzika zile ambao mnaweza enda vyumbani. Sawa. Wameshomaliza. Kuna dakika tena wamekaa pale, wao wanafanya nini humo ndani? Wanafanya nini humo ndani? Yaani walikuwa wanavaa tena nguo. Wanakuja. Ile ndio mipango. Ukisikia mipango nje uwanja ndio mipango kama ile. Sasa mimi nitalia na mashabiki wa kule. Unaona bana? Naona yani hawako serious, hakuipwekea serious Yanga, waliipwekea Yanga kwenye maneno, hakuipwekea kwenye mipango. Unaona bana? Timu inakuja na inatafuta ubingwa na ipo inatangulia inatafuta pale ipate pointi impite Azam, ndio yuko juu, na afu mpinzani wetu tumuache. Mechi kama ile ndio muhimu, yani mechi kama ile ya Kipolo ndio muhimu. Nyinyi mnashindwa vipi? Yani mechi kwa sababu ikibidi vipi ujue uzuri wake, ikibidi vipolo tumalize vyote tumeshinda, umeelewa? Lakini vipolo unaenda kuharibu. Sasa huko mbele itakuwaje? Ukiharibu na huko mbele utafidia wapi?
Wachezaji kwa hawana fitness, wamechoka.
So sio fitness wa yani kule kuona ulivyoona wewe umechoka kule, sio kuchoka kwamba kukutaka. Mimi ndo nakwambia. Kwani Pacome hajacheza mechi ngapi? Pacome hajacheza mechi ngapi?
Hawana fitness.
Hajacheza mechi nyingi, lakini ulikuwa unamuona jana anafanya nini? Si alikuwa anafanya kitu cha maana? Anahangaika uwanja mzima ule. Hada hivyo anaenda huko anarudi huko anaenda huko anarudi huko anaenda huko. Pacome mimi nilikwambia katika mtu alogeki, mimi nilikwambia Pacome nyota yake kali, niliwahi kukwambia pale uwanja Taifa. Nilikwambia wewe, nilikuuliza, uliniuliza swali. Nikakwambia Pacome katika mtu Simba wamemshindwa Pacome. Unaona bana? Nikaambia watu Max Nzengeli wamemweza. Wewe umemwona Max Nzengeli? Adondoka mwenyewe toka mechi ya Simba mpaka leo. Adondoka mwenyewe hata mechi ya kimataifa. Mechi gani leo fanya vizuri uniambie mimi, ukiacha ya Simba sasa. Mimi nataka mtu wote anayesikiliza hii clip na wapenzi wote wa Yanga comment aniambie mimi kwamba Pacome toka wafunge Simba aliperform mechi fulani. Hakuna. Nani huyu Maxi. Unaona bana? Aniambie Maxi toka afunge Simba aliperform mechi fulani, baada ya kuisha mechi ya Simba tu aliperform mechi nyingi tu. Hakuna anayeperform Pacome tu. Nilikwambia Pacome alogeki, nyota yake kali. Ile mechi jana walilogeka wachezaji wote, walikuwepo hoi, yani hoi, hoi, unajua hoi, yani walikamatika, yani ikawa hakuna mpaka mimi yani naangalia mpira, mpaka ilikuwa naangalia mpira nachungulia hivi kwa sababu mwanga yani unaniumiza. Unaona bana, napata shida. Mzee yule ananiambia sasa tufanyeje? Mimi nikamwambia tutafanyaje? Wewe ndo mwenyewe ndo mwenye kitu. Mnaona bwana?
Hapa hakuna kitu chochote, ndio tutuambia mechi hii hatuchezi uchezi. Unaona bana, uoni. Sasa utafanyaje? Akasema basi tu inabidi nikae hapa tu niombe dua tu, tusifungwe. Unaona bana, tusifungwe hata
Lakini mlifungwa goli likakataliwa.
Dua na sala hizo baba. Tumekeka. Unaona bana, dua na sala.
Chuma kiliingia.
Hiyo lazima tuseme ukweli. Unaona? Dua na sala ndugu yangu. Umeelewa vizuri? Umeelewa?
Lakini mmebebwa.
Nisikilize, sio kubebwa.
Nyinyi mnalalamika refa kile kipindi cha pili, sio dakika za nyongeza watu wanalala wanaamka, wanalala wanaamka, lakini pia mlibebwa, lile lilikuwa goli.
Unasikia? Yanga Afrika yeye kubebwa. Umeelewa vizuri? Yaani kosa lake tu lile la kawaida mwenyewe, kama kalifanya kosa kalifanya kosa tu kwa wakati ule.
Ile makosa marefu.
Umeelewa? Ehe. Kalifanya kosa, kama kalifanya kosa atajua yeye mwenyewe. Umeelewa?
Shida zenu nyinyi.
Lakini ile sio shida za kusema sisi tumebebwa. Ingekuwa tumebebwa mechi ile ingekuwa tumebebwa, tunataka kubebwa ile. Mimi nakwambia penalti hata Magumashi ingetoka baba. Penalti hata Magumashi ingetoka. Penalti hata Magumashi ingetoka, lakini kwamba hatukutafuta kubebwa, hatukutaka kubebwa. Unaona bwana, lile tukio kama kosa wao wanavyosemaga kosa la kibinadamu. Sio wanasemaga kosa la kibinadamu, na lile ndo tukio kosa la kibinadamu sasa. Umeelewa?
Mzee wa Kilinge.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.